From there's a whole lot of trees.
Na huko Nyeri, mashindano ya muziki katika shule za Kenya yaliingia siku ya 9 hii leo, wanafunzi wakiendelea kushindana kupitia viwango mbalimbali. Acha nimpishe mwanahabari Clement Masumbu na taarifa kutoka Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Dedan Kimathi kwa taarifa zaidi.
Naam, bila shaka tuko katika siku ya nane, siku ya tisa kunradhi, ya hizi tamasha za muziki ambazo ni za kitaifa na zinaendelea hapa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Wanaocheza ngoma hapa, ngoma ambayo inaitwa Tina, ni wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Ndumberi. Huu ni wimbo ambao walikuwa wamewasilisha mapema na wakaibuka miongoni mwa wale washindi ambao walikuwa kwenye hiyo daraja ambao walikuwa wanawasilisha wimbo huu. Lakini kwa sasa nataka nizungumze tu na mwalimu wao atueleze kwa ufupi kuhusu huu wimbo na vile vile nyimbo na mashairi mengine ambao walikuwa nayo. Karibia hapa mwalimu, njoo tuzungumze na wewe, utueleze unaitwa nani na mliibuka washindi katika kitengo kipi? Simamia hapa, utazame ile kamera, utueleze jina lako, wanafunzi wako, tangu mje hapa hali imekuwaje na mmeibuka washindi katika kitengo kipi na kipi?
Tumekuwa washindi so far, tumepata items tatu, tumekuwa namba 2, bado tuna zingine tuna present. Na wasichana wetu wamekuwa wakiperform very, very well, eh? Alafu hii ambayo wanaimba Tina walikuwa namba 3 kwa kitengo ambacho kilikuwa very competitive, eh? Walikuwa wanaimba, walikuwa the best girl voices, eh? Walikuwa wanaimba vizuri sana. Yeah.
Na ni ukisema kwamba kuna zingine ambazo zimesalia kumesalia kuwasilisha, ni gani na gani?
Wamesalia kuwasilisha quartet ambapo wanaimba wasichana 4 ndio tumebakia. Yeah.
Matarajio yenu kwa hayo ambayo imesalia?
Tunatarajia kufaulu, tunatarajia kufanya vyema.
Na hii ni mara yenu ya kwanza kufika kwenye mashindano ya kitaifa ama hii ni mambo ambayo mmeshazoea nyinyi?
Haya ni mazoea, tumezoea. Tunashukuru Mungu kwa miaka mitatu ambayo imepita tumekuwa tukija katika kitengo cha kitaifa ya, na mwaka huu tulikuwa na items 8 ambazo tulileta katika kitengo hiki.
Haya, sawa mwalimu, japo kutupa jina lako.
Jina langu naitwa Bi Jane Kiragu, nafunza Kiswahili na jiografia.
Sawa sawa mwalimu Bi Jane Kiragu, mwalimu wa shule ya upili ya wasichana ya Ndumberi, anafunza somo la Kiswahili na jiografia. Acha nizungumze na mmoja kati ya wanafunzi hapa. Njoo hapa wewe, karibia hapa, njoo hapa tuzungumze, utueleze jina lako nani na mnahisije mliibuka washindi mara nambari ya pili, nambari ya tatu, inawafanya nyinyi kama wanafunzi mhisi vipi?
Kwa majina ni Chelsea Ngonyo na tulisikia vizuri sana tukiwa wanafunzi wa kwanza zilizopendwa tukiimba, tulikuwa wa kwanza, tulibuka class daraja la 391, tulibuka watatu girls school, sisi ndo tulikuwa wa kwanza like girls school, yeah, tulifurahia sana, tulishinda shule mingi sana, tulikuwa shule hizo daraja tulikuwa wanafunzi 14, tulifurahia sana. Naam.
Haya, shukran sana. Wacha nizungumze na mwingine hapa, tafute mmoja hapa pia tuzungumze naye atueleze anahisi vipi. Njoo hapa wewe, karibia hapa, njoo hapa tuzungumze na wewe, tueleze jina lako, unaitwa nani na unahisije kufika, unaitwa nani na unahisije kufika katika hizi tamasha za kitaifa za muziki mwaka huu?
Naitwa Pendo. Nahisi vyema kwa sababu tumetimiza tulichotaka kama kufika nationals, so we are just happy because the support from our teachers and everybody, and we thank God for the far. Yeah.
Na mnaona kwamba labda katika mashindano ya mwaka ujao mnaenda kujiandaa vipi na mnatarajia nini, pengine kuibuka nambari moja?
Na tunajiandaa vyema kwa for the coming festivals, and we will thank God if we Become the first people. Yeah.
Haya, shukran sana. Tumalize na wewe, njoo hapa, tueleze jina lako unaitwaje na unahisije mmeibuka nambari mbili, mmeibuka washindi nambari mbili mara mbili, alafu mkawa nambari tatu, mmebakisha kitengo kimoja kuwasilisha. Je, tutarajie nini kwenye hicho kitengo ambacho kimesalia?
Kwanza naitwa Marilyn Wangari kutoka Ndumberi Girls. Tumefurahi sana kwa ambavyo Mwenyezi Mungu ametusaidia. Tumeweza kuibuka nambari ya pili na tatu, na kwa mwaka ujao tutajitayarisha vyema na tutakuwa nambari ya kwanza, na hiyo ni promise yenye tumejifanyia sisi wote, na kwa for sure lazima tutaibuka number 1.
Na mbona mlichagua huu wimbo Tina?
Tina ni a short story kuhusu mwanamke ambaye anaitwa Tina. Ambavyo bwanake alienda kazi mjini, alafu Tina kwa sababu for the lust of nyama akaweza kuconceive na butcherman. Now when the husband came back from work, she needed to hide the evidence, so she needed to abort the child and threw the child in the toilet. Now we are complaining about this Tina for her mischievous actions and condemning her for her mistakes. Yes.
Ah, shukran sana. Naomba muendelee kuimba tafadhali kidogo tu tukimalizia. Wewe ndio ulikuwa unaongoza kwa, endelea kidogo, ambie waanze kidogo, tuchukue tena mkimalizia malizia kabla turudishe kwenye studio. Twende.
Mwenye dhambi unaitwa naye Mkombozi wetu, anabisha kwenye moyo wako. Mkombozi wetu, Mwenye dhambi unaitwa naye Mkombozi wetu.
Na bila shaka ulivyotusikia kutoka kwa wanafunzi na baadhi ya walimu wa shule hii ya upili ya wasichana ya Ndumberi, wanasema kwamba hizi ni baadhi ya nyimbo ambazo walikuwa wanawasilisha, na moja wakaibuka nambari 3, zingine mbili wakaibuka nambari 2, na wamesalia kuwasilisha kitengo kingine kimoja, na wanasema kwamba wanatarajia kwamba kwenye hicho kitengo kilichosalia wataibuka kuwa wa kwanza. Kwa hivyo sisi hapa kutoka chuo kikuu cha Dedan Kimathi, hizi ni tamasha ambazo zitakuwa zinakamilika hapo kesho rasmi, lakini siku ya Jumanne watakuwa wakiwasilisha kwenye zile ambazo tunaita gala, watakuwa wakiwasilisha pale kwenye gala, na kisha siku ya Jumatano watakuwa wakiwasilisha mbele ya rais kwenye ikulu ya Nakuru kule kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo kutoka hapa kaunti hii ya Nyeri kwa sasa tutazidi kujulisha watazamaji wetu jinsi mambo yanavyoendelea kwenye hizi tamasha za mwaka huu.
Naam, shukrani sana Clement.